Mke wangu Janifa, najua unanipenda sana lakini itabidi uzoee, maana kumepambazuka, nahitajika nikatafute, kwa sababu unajua kabisa hali yetu na pesa ambazo tumeambiwa kule hospitalini ni ndefu sana. 30,000 mimi sina sasa hivi, itabidi nikaitafute. Hata nikipata utapona tu mke wangu, sawa?
Hakuna shida mume wangu, lakini nitengenezee uji kwanza ndio uende, maana njaa nayo inaniuma.
Usije wala usijali mke wangu, nitaongea na yule jirani utakuja. Lakini mimi niache niende nikatafute kibarua. Najua unahitaji sana furaha yangu zidi kuniona hapa, lakini itabidi uzoee kwa sababu pesa hakuna. Sawa?
Ni sawa, nakutakia kazi njema. Hivi mume wangu atanitoa nje ningeenda kujisaidia mpaka saa ngapi? Acha nijitahidi kama nitafika, maana nasikia haja ndogo imenibana sana.
Da. Kwa maana Waswahili walisema elimu ni ufunguo wa maisha. Ndio nimeamini leo. Mke wangu ni mgonjwa, pesa sina. Ah, matatizo gani haya sasa mimi? Da.
Mungu atanijalia lini miguu yangu iweze kupona? Natamani hata kutembea kama wanawake wenzangu niende kwa vikoba, lakini siwezi. Hivi kwani nimekosa nini kwa Mungu mimi?
Hata hivyo nimemaliza. Acha niende kwa bosi nikachukue pesa yangu, nikaangalie bibi yangu. Asije akataka kutoka nje akanisababishia matatizo tena. Bora niende nyumbani nikamwangalie. Umeshindaje bosi?
Salama, sijui wewe.
Kazi yako ambayo umenipatia nimemaliza vizuri. Hata ukienda mwenyewe nadhani utafurahi. Kwa hiyo hapo la kufanya ni sasampa niende zangu nyumbani. Na ulivyojua najua kule nyumbani kuna bibi ni mgonjwa. Sasa anatakikana pesa, ndio maana naona natafuta.
Kama kibarua umemaliza, pesa yako utapata. Bora tu kuwa umelima vizuri.
Mbona nimefanya tu vizuri bosi. Nimefanya tu kazi yangu vizuri.
Pesa yako naweza kuwekea kwenye simu.
Sawa, sina simu lakini simu ya bibi yangu, lakini najua namba yake.
Najua vijana vya siku hizi namba zenu ziko kwenye akili. Ilikuwa ni pesa ngapi vile?
Ah, bosi, kwa nimesahau, sina 2000 tu.
Naweza nikakuongezea akiba, ndo maanake nilikuwa nakuuliza.
Sawa bosi wangu.
Namba ni hiyo. Sawa, kama kuna kazi nyingine nitakwambia.
Sawa, nitakuja kuangalia hata kama ni kesho.
Sawa, safari njema.
Sawa.
Umeshindaje mke wangu?
Nimeshinda salama, sijui wewe.
Na vipi yule mtu ambaye umemwambia akuletee uji ameleta au?
Uji ameniletea.
Basi kunywa na maji au upoze koo, maana jua hauja kunywa maji kutoka asubuhi. Sijali mke wangu, utapona. Hata hivyo, katika mizunguko yangu nimefanikiwa kupata 5,000. Kwa hiyo ile pesa ambayo inatakikana kule hospitali sasa hivi bakia pesa kidogo, lakini amani Mungu atanijalia nitapata. Hata hivyo sasa ni usiku, ukipambazuka nitarudi tena kutafuta kwa ajili ya kupata ile pesa. Sawa?
Ni sawa, pia na mimi nakuombea.
Ah, sasa mbona huyu msukule wangu nilivyomtuma aje hata saa hii tena amefanikiwa kupata pesa kweli huyu? Ah, shit. Huyu msukule huyu siku zote huwa anarudi mapema sana na pesa, lakini saa hii mbona harudi na hizo pesa? Ama ameenda kufumaniwa nini? Haiwezekani, wacha nimwongezee nguvu. Ye, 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 ye.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Karibu kae chini. Uko na shida gani kijana?
Shida niko nayo mzee, hata sijui nianzie wapi. Mzee, nimekuja hapa kwako, nataka unisaidie. Nataka unisaidie kiasi cha pesa kama 20,000 hivi. Niko na bibi yangu mimi, mwaka ni watatu na haponi mzee wangu. Ni wa kitandani tu. Kila haja nafanyia hapo. Haizi hata kuenuka mzee wangu. Nilikuwa nakuomba mzee, niko chini ya miguu yako. Unisaidie ni 20,000 tu nimpeleke hospitali. Nimeng'ang'ana mzee, lakini kuna 10,000 tu.
Hivi kijana, akili yako iko sawa kweli? Yaani wewe umekuja hapa, hatuna udugu wowote mimi na wewe. Lakini unasema nikusaidie tena 20,000. Hata sio shilingi 20. 20,000. Eh? Tena hapo nikusaidie. Kijana, uko sawa kweli wewe?
Akili zangu ziko sawa tu. Sio kwamba 20,000 ukinipatia ni kabisa. Baada ya mke wangu akipona nitakuregeshea tu mzee wangu. Naomba unisaidie mzee. Mke wangu anaumwa, mwaka ni watatu. Anaumwa bibi yangu. Naomba unisaidie mzee wangu. Nimezunguka kote lakini nimekosa msaada, ndio maana nimekuja hapa kwako mzee. Naomba unisaidie mzee.
Hivi wewe unataka nikusaidie ama unataka nikukopeshe? Mbona sikuelewi kijana? Unajua kijana, ukitaka msaada popote pale unahitajika uongee maneno mtu akuelewe ndo akusaidie. Sasa wewe umekuja unataka kusaidiwa ama unataka kukopeshwa pesa? Mbona mimi sikuelewi kijana? Eh?
Samahani mzee wangu kama nitakuwa nimekosea. Nilikuwa naomba nikopeshe. Nitakuregeshea baada ya mke wangu akipona. Anaumwa sana.
Sikiliza kijana, mimi niko na mambo yangu kibao sana ambayo yamenishinda mimi mwenyewe. Sio kwamba sina pesa, pesa niko nayo, lakini kuna mambo yamenizonga kiukweli. Kwa hiyo cha kufanya, msaada wa kukusaidia wewe mimi sina sahi. Kwa hiyo unaweza ukainuka na ukarudi ulikotoka. Mimi sina msaada na wewe.
Lakini mzee wangu, naomba unisaidie. Bibi wangu anaumwa mzee. Naomba unisaidie mzee wangu. Nimetafuta namna kote nimekosa, ndio maana nimekuja kwako. Sasa nimemwacha hata sijui amekula nini huko. Mtoto wa wenyewe. Naomba nisaidie mzee. Nitakuregeshea mzee, sio kwamba nikinipatia nitaenda kabisa. Nitakuregeshea, naomba nisaidie.
Kijana, mimi siko sawa. Naomba uondoke. Kijana, ondoka. Ala? Mbona mnapenda kutafuta watu nyinyi? Mtu umroge watu waanze kusema eti sijui mzee Kamba ni mchawi. Eh? Kuja mwenyewe tu hapa eti nimsaidie. Nikakupatia hiyo pesa alafu mimi nikaenda kukuroga nikakufanya msukule. Si nitaambiwa mimi ni mbaya? Pesa haiendi hivi hivi bwana. Na pesa huwa haipatikani kiurahisi. Eh? Sasa angalia, nimetuma msukule wangu tangu jana. Hata sasa hajarudi kuniletea pesa. Wewe unataka nikupatie pesa tena bure eti nikopeshe. Utaipata wapi wewe kapuku?
Mi siko sawa, naomba uondoke. Kijana, ondoka. Ala, mbona mnapenda kutafuta watu nyinyi?
Sasa hapa itakuwaje? Kama mzee wa kijiji amenifukuza kama mbwa, hata nikienda kwa yule bosi wangu wa vibarua atanisaidia kweli mimi? Lakini hamna namna. Ngoja nimwelekeze huyu mke wangu, baada ya hapo nitaenda huko kamwelekeze. Kama atakuwa amenielewa sawa, nitashukuru. Mke wangu, yaani kusema kweli binadamu ni wabaya sana. Yaani mke wangu nimejaribu kwenda kule kwa yule mzee wa kijiji, lakini kusema kweli sitamani hata kurudi. Amenifukuza kama mbwa, akanikatalia kata kata. Hata sijui sasa nitafanyaje hata nipate hiyo pesa, angalau pia wewe upone. Yaani usinione hivi kwa nini niko kimya, naumia. Sitamani nikuone unabaki kuwa hali kama hii. Natamani pia wewe ukue kama wanawake wengine. Kwa hiyo usinifikirie vibaya. Hapana.
Umasikini.
Hata wala sifikirii hivyo. Na pengine kama unaona ishakuwa tatizo kubwa, waweza wapigia hata watu wa kwetu nao wakakusaidia, maana mi nami nina kwetu.
Hata wala hakuna shida, usifikie huwa kupigia watu wa kwenu. Sijashindwa. Hata hivyo, niache nielekee kwa yule bosi wangu ambaye waga anafanya fanya vibarua. Naweza nikamwelekeza na akanisaidia. Sawa.
Sawa, mi nimechoka, lakini sasa nifanye nini?
We kijana, mbona umekuja kitambo na sasa ni kujiangalia angalia tu? Kuna tatizo gani? Na mara ya mwisho nilikwambia kama kuna kibarua nitakwambia. Mbona sasa umefika tena? Sema kama kuna neno.
So hivyo mzee, mwanzo niseme samahani wa kusumbua, lakini nimekuja hapa ni kuna mapya. Siku zote nakuja hapa kwako ilikuwa sikwambii, lakini kusema kweli ilikuwa niko na mke wangu, mwaka ni watatu na ni mgonjwa. Ndio hivyo mzee wangu. Kwa hiyo ilikuwa nataka unisaidie na kiasi cha pesa kama 20,000 hivi. Mke wangu akipona tu nitakuja nikuregeshee. Najua sasa hivi barua hauna tena, lakini nataka unikopeshe.
Pole kijana, kwa kuwa bibi yako ako na miaka 3 na ni mgonjwa. Umesema nilikuwa nataka 20,000 nikukopeshe. Kwa kweli hiyo pesa mimi sina, maana nimetumania mawe hapo, nataka niweke hii nyumba yangu kiuno hii. Kwa hivyo ingekuwa hiyo pesa sijatumia ningekusaidia, lakini sina pesa kwa sasa hivi.
Da. Hata kama 10,000 mzee, unisaidie tu.
Nimekuambia mimi sina pesa. Kijana wa siku hizi mko vipi nyinyi? Sina pesa. Ala. Lakini nimekumbuka kitu kijana. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kamba. Huyo mzee pitana kwake. Naenda kamueleze shida zako, anaweza kukusaidia. Maana kuna pesa.
Lakini huyo mzee nimetoka kwake tu siku ambazo zimepita, amenikatalia kata kata, anasema hawezi kunisaidia. Itawezekanaje nirudi kwake na nisaidie? Na amesema hana pesa kata, hana likataa kata kata.
Wewe nende na kwake, usijali. Mtu akikataa leo, kesho mrudie tena. Wewe nenda, atakusaidia.
Haya, kwa heri mzee wangu.
Juzi ulikuja ukasema sijui nikusaidie na pesa. Leo umekuja tena. Hivi wewe unanitafuta nini wewe?
Mzee, yangu ni yale yale. Nisaidie mzee, nimezunguka sana nimekosa msaada. Ndio maana nimerudi kwako mzee, naomba nisaidie. Nisaidie mzee wangu.
Huyu kijana namsaidia, lakini pesa yangu haiendi bure, lazima italipia tu.
Nitakusaidia.
Nashukuru sana mzee wangu. Nilikuwa sitarajii kama utakuja kunisaidia kama mjukuu wako.
Nenda, nenda, nenda.
Nashukuru mzee wangu.
Umasikini, umasikini.
Da, nilikuwa siamini kama mke wangu atarudi tena hali yake kawaida. Asante Mungu. Mke wangu, najua hiyo pesa ambayo ilikutibu ilikuwa ni ya mkopo, na sasa basi imepita zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo wakati wowote atakuja mwenyewe kudai pesa yake, na hata sijui nitamlipa nini.
Mume wangu, usiwe na shida, venye mimi niko mzima, kila kitu kitakuwa sawa. Maana tulivyong'ang'ana kupata hiyo pesa, hata hivyo hivyo Mungu atatupa nguvu. Tutahakikisha tunapata hiyo pesa na tumregeshee mwenyewe kabla mwenyewe hajapandwa na hasira. Maana kwa nilivyomjua huyu mzee, We? Kuna nini mume wangu? Mbona umeshangaa ghafla?
Si nimekwambia? Haya, huyo mwenyewe anakuja. Shikamoo mzee, karibu.
Sikiliza nikwambie, mimi sikufuata salamu. Mara ya mwisho uliponikopa pesa ulisema baada ya mke wako kupona utaniletea pesa yangu. Mbona haujaniletea pesa yangu?
Ah, mzee wangu, usikuwe na shaka, mke wangu amepona. Nitahakikisha tunapambana mpaka tupate pesa yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, pesa yako utapata mzee.
Sikiliza nikwambie, nikitoa mguu wangu hapa sirudi tena hapa. Ninachohitaji ni pesa yangu, na usiponipatia pesa yangu ndani ya siku 2 utanijua mimi ni Mzee Kamba. Yaani mtu nimkopeshe pesa yangu amtibu mke wake mpaka amepona. Saa hii pesa yangu anasema sijui heti ananitafutia. Siwezi kukubali. Alafu ukiangalia ako na mwanamke mzuri sana. Hapana, yule mwanamke lazima nitamuoja. Nafanya kitu hapa, wacha nifanye kitu, watanijua mimi ni Mzee Kamba.
Mzee Kamba ye, oh, Mzee Kamba ye, oh, Mzee Kamba ye, oh, Mzee Kamba ye, oh.
Yule kijana aliyeenda na 20,000 zangu, kuanzia leo na kuendelea, nataka awe kichaa, aokote makopo. Yaani sitaki kumuona akiwa anafurahi na mke wake. Mpaka siku ya mwisho nitakuja kuwasaidia mimi, hakuna msaada mwingine ambao wataupata kwingine, mpaka mimi ili nimpate yule mke wake. Kuisha habari yake. Kijana, bila shaka mke wako sasa amepona.
Lakini pesa yangu unasema mpaka unitafutie. Wakati nakupatia pesa yangu, sikukwambia nitakutafutia pesa mimi. Sasa basi, mimi nilikuja pale kwako na ukasema pesa mpaka utafute. Utanijua sana.
Hapana mzee, usifikie huko mzee. Pesa yako nitakutafutia tu. Usifikie huko mzee wangu, pesa yako nitakutafutia na nitapata na nikulipe mzee wangu. Usifikie huko. Nahitaji kuiona furaha ya mke wangu. Usifikie huko mzee wangu. Naomba unisamee mzee wangu, niko chini ya miguu yako. Pesa yako nitakutafutia tu. Hivi karibuni, sitamaliza muda hata mrefu. Mzee wangu, naomba unisamee sana mzee wangu. Usinifanye kitu chochote mzee wangu. Naomba unisamee.
Haha. Mimi sijawahi kuhurumia mtu yeyote yule. Kwa nini kuhurumie wewe? Wewe umekuwa nani? Wacha nikufanye kitu kibaya ambacho hautasahau katika hii dunia.
Nini mume wangu? Mbona umeshtuka ghafla hivyo? Umepatwa na nini mume wangu?
Acha tu.
Sasa nitaachaje mimi?
Mke wangu kila siku sisi tu. Haya matatizo yataisha lini lakini? Kusema kweli mimi nimechoka, natamani hata kujiua. Angalau waone mimi nimekufa ndo wasikie vizuri.
Mbona umefikia huko mume wangu? Kwani umeota nini basi? Si uniambie.
Najuta hata kukopa ile 20,000 kwenda kutibia hospitali kwa sababu ishakuwa kikwazo sasa hii.
Ina maana yule mzee tayari amefanya vitu vyake.
Yule mzee nilikuwa sijamjua vizuri, yule mzee nashuku ni mchawi mimi yule mzee. Hata sijui nitafanyaje sasa. Na nimeota ndoto mbaya kweli. Amenipeleka mahali ambapo hata sipajui. Alafu mwenyewe sura ni mbaya kweli. Yaani simuelewi yule mzee mimi.
Mbona binadamu watufanyie hivyo? Wangetuvumilia tu, sisi ni watu na tutapata. Kwa nini awe na moyo mgumu hivyo?
Lakini najua ni umaskini wangu ulimponza. Lakini amani Mungu atanilipia tu haya yote. Punda huyo. Punda huyo. Yaani pana choo kizuri hapa. Hapana. Bora nimalizie hapa hapa haja zangu. Choo ni kizuri sana. Da. Pana choo kizuri. Oh, maisha hayo. Maisha. Maisha huyo. Mikate ya zamani ndo hii yenyewe. Mikate ya zamani hii. Mikate ya zamani. Ita eko tamu hii.
Kwani hapa siku hizi pana barabara ya lami ndo ile? Basi nakuja ile. Naenda kuipanda basi. Basi naipanda. Naipanda basi. Basi naipanda basi. Basi naipanda. Gari! Basi! Basi, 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 basi. Limefika Ukunda. Basi. Hey, yaani basi ya Ukunda iko tamu basi. Dereva, punguza spidi. Dereva, punguza spidi. Limefika Ukunda. Dereva, punguza spidi, dereva. Dereva, dereva, dereva. Dereva. Dereva, punguza spidi, dereva. Dai taxi, dai taxi, dai taxi. Mbiria, karibu, karibu, Kwale Nairobi, Kwale Nairobi. Karibu Mbiria, Kombani.
Si haya nayo ni makubwa haya jamani. Yaani kama historia tu naisha kuwa hivi.
Nguva mbichi huyo. Ushawahi kula nguva? Ndio yule sasa anakuja. Yaani ukichanganya mavi na uji yako tamu sana. Ushawahi kula? Takula tu. Yako huko chini. Yaani uchanganya mavi na ubwabwa ukikula yako sawa. Yaani utanona.
Yaani kusema kweli uchawi upo. Yaani baada ya kuwa mgonjwa mimi kupona, sasa hii mume wangu amekuwa chizi kiasi hiki.
Yaani mimi niko serious, wewe unacheka. Nitakumwagia ndala wewe.
Na huu msaada utatoka wapi mimi? Ikiwa wazazi hatuna hapa na mwenzangu yuko namna hii.
Kaone vile. Kama kanyoka fulani kanatisha. Hebu nifungueni mwana.
Nitajua ni nini cha kufanya.
Acha niende Tanga.
Haya, ameenda wapi tayari jamani? Si huu nao ni mswada jamani huu. Nimemfunga ili atulie, kashaondoka. Haya, nitampata wapi mimi? Na mahali kwenye nimempata hata sijui nitampata wapi tena mimi. Hey, Mungu wangu, mbona kila siku sisi tu? Hai.
Chima. Ukisikia kuna samaki mbichi kwenye bahari ndio hapa. Hapa niko katikati ya bahari hapa. Samaki hao wanapita. Oh, singuse. Singuse mwenyewe. Mwenyewe niko msafi hapa na kunichafua. Kwenda. Samaki mbichi ndio wanapita, nitakukula, niko na njaa hapa eh.
Kijana si ndio yule ambaye analima barua kwangu? Amepatwa na nini kijana? Acha nimsaidie, anaweza kuwa akili yake iko sawa, lakini mbona ni haraka?
Hapa niko kwenye dau. Dau. Samaki ingieni samaki. Yaani waniona mwenyewe natoa samaki wa bichi, unaniangalia. Hebu pita. Vicha vingine vichawi vile. Pita huko. Nataka kunibia samaki wangu wa bichi. Ng'oa upati. Nawapelekea bibi yangu akakule samaki wa bichi. Pita. We, jaribu na kuua. Wewe nitakupiga na samaki wa bichi wewe. Uone kama niko kwenye bahari hapo naogelea, nitakupiga na samaki wa bichi. Hujui kama kuna nguva, kama wasikia sikia nguva, mimi ndo nguva. Nitakumeza nikupeleke huko chini ya bahari. Kuna wazee huko kaliwe nyama.
Hivi wewe Sammy umepatwa na nini wewe? Si ni juzi tu nakupatia vibarua hapa kwangu. Mbona sasa huku kwenye msitu huku na tena unajipigia makelele tu yasiyoeleweka, makelele ambayo hayaeleweki. Ah, kuna bahari wapi hapa? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kijana huyu. Ah, acha niende naye kwangu kwanza.
Niachie!
Twende wewe.
Niachie!
Wewe.
Unanibaka! Nguva! Nguva wenzangu! Unanibaka! Nguva! Unanibaka huyu! Ah! Unanibaka! Unanibaka nguva wenzangu! Nguva! Nguva ananibaka huyu! Nguva! Nguva! Ah! Nguva ananibaka huyu! Nguva!
Karibu mama.
Asante.
Umempata wapi mzee wangu huyu? Maana nimetafuta sana tokea juzi juzi, jana nimetembea huko mtaani kote, lakini sijampata wala sijasikia habari zake kuwa amepita sehemu fulani. Nimehangaika sana kumtafuta.
Inasikitisha sana mama, huwezi amini, nimempata mali kwenye pori kabisa. Hata nilikuwa niko na njia zangu, nikamwona mahali amekaa. Baada ya kuwa nataka nimsaidie, akakuwa anataka kukimbia kabisa, hata nikafanya kumshika, ndio nikafika naye hapa nyumbani. Kwani ilikuwaje? Si ni juzi tu amekuja kulimia hapa kwangu. Kwani kipi ambacho kimempata huyu bwana?
Ni historia ndefu sana mzee wangu, lakini haina budi kukuelezea. Ilikuwa hivi.
Juzi ulikuja ukasema sijui nikusaidie na pesa, leo umekuja tena. Hivi wewe unanitafuta nini wewe?
Mzee, yangu ni yale yale. Nisaidie mzee, nimezunguka sana nimekosa msaada. Ndio maana nimerudi kwako mzee, naomba nisaidie. Nisaidie mzee wangu.
Huyu kijana namsaidia, lakini pesa yangu haiendi bure, lazima italipia tu.
Nitakusaidia.
Kuna nini mume wangu? Mbona umeshangaa ghafla?
Si nimekwambia. Haya, huyo mwenyewe anakuja. Shikamoo mzee, karibu.
Sikiliza nikwambie, mimi sikufuata salamu. Mara ya mwisho uliponikopa pesa ulisema baada ya mke wako kupona utaniletea pesa yangu. Mbona haujaniletea pesa yangu?
Ah, mzee wangu, usikuwe na shaka, mke wangu amepona. Nitahakikisha tunapambana mpaka tupate pesa yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, pesa yako utapata mzee.
Sikiliza nikwambie, nikitoa mguu wangu hapa sirudi tena hapa. Ninachohitaji ni pesa yangu, na usiponipatia pesa yangu ndani ya siku 2 utanijua mimi ni mzee Kamba.
Nini mume wangu? Mbona umeshtuka ghafla hivyo? Umepatwa na nini mume wangu?
Ah, acha tu.
Sasa nitaachaje mimi?
Dereva, dereva, punguza spidi dereva. Dai taxi, dai taxi, dai taxi. Ah.
Pole sana mama, lakini cha kukusaidia utabidi uende kwa mzee Kamba, uende kumwomba msamaha, ndio atatatua hilo jambo lote la bwana wako, anaweza kukusaidia.
Na nitafikaje? Maana kwa mzee Kamba mimi sikujui.
Feri Bamburi, feri Bamburi, feri Bamburi, wakwenda, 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 wakwenda.
Mungu wangu.
Hii tena mtu na bibi yake mnaniangalia.
Niliondolee tu kikombe hiki Mungu wangu.
Yaani niko serious, unacheka.
Sasa tangu nifike naye hapa alale kidogo.
Wabichi, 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 wabichi.
Amke, kazi ni ile ile basi. Sasa najiuliza kutoka kitambo nilikuwa najiuliza kwani amefanya nini? Kumbe ndio imetokea hiyo.
Feri Kwale, feri Kwale, feri Kwale. Feri Kwale, feri Kwale.
Pole dada, kama kwa mzee Kamba utafika, nitakuelekeza vizuri.
Nielekeze niende huko kwa mzee Kamba.
Itabidi huyu nimwache hapa na mimi nifike kwa mzee Kamba, maana sasa hili jambo limenichokesha sana.
Sawa, hakuna shida, nitakuelekeza.
Shikamoo mzee.
Poa sana.
Samahani mzee, naomba nisaidie. Sasa hivi mume wangu amekuwa kichaa, nisaidie mume wangu aweze kupona. Mume wangu akiwa sawa, pesa yako utapata tu kwa wakati mzee wangu. Samahani mzee wangu, nakuomba niwie radhi kwa hili mzee wangu.
Haina haja ya kulia. Wewe ni dhahabu, na dhahabu siku zote inapendwa na kila mtu kwenye hii dunia. Sikiliza nikwambie, mimi sina haja ya pesa sana kama mnavyofikiria. Hata wewe unaweza lipa hilo deni la bwana wako. Kama ukiwa sawa, tuyamalize, bwana wako apone leo hii hii.
Unamaanisha nini mzee? Mbona sijakuelewa?
Sikiliza nikwambie, ukitaka mume wako apone tena leo hii, ni ukubali kulala na mimi.
Nisaidie tu mzee wangu. Hauwezi nisaidia mpaka nifanyie huo unyama kiasi hicho? Kwani tulikukosea nini la zaidi? Naomba unisaidie.
Mimi sina muda wa kuwasaidia mimi. Kwa hiyo kama hautaweza kufanya chenye mimi nataka, unaweza ukaenda. Samahani, kuna kitu nilikuwa nimesahau kidogo. Msaada wangu wa mwisho ni huo huo. Kwa hiyo ukitaka apone, zingatia nilichokuambia, na ukishindwa, hakuna mganga yeyote anaweza akamtibia mume wako akapona. Atabaki hivyo hivyo mpaka afe.
Huu mzee itabidi nimkubalie ili mume wangu apone, maana bila hivyo. Basi sawa, mi nimekukubalia, mradi bwana wangu apone.
Sawa, mambo ni hayo sasa. Twende bucha.
Sasa wewe nenda nyumbani, na kuanzia leo mume wako amepona na amerudi katika hali yake ya kawaida. Na tena umwambie hakuna deni tena, nimewasamehe.
Ni sawa.
Haya, nyumbani. Tena usiseme chochote kuhusu haya yenye tumeyafanya hapa. Unasikia?
Ni sawa.
Ah, haya, amepona.
Umekuja saa ngapi mume wangu?
Niambie, hii hali ilikuanza lini? Kwa sababu sijakuwa na hii hali kutoka nikuoe.
Kiukweli hata mimi sijawahi kuwa na hii hali, lakini kadri hizi siku zinavyoenda ninajisikia kama na ujauzito.
Hii? Ujauzito tena? Sasa utakuwa ni wa nani huo ujauzito? Kwa sababu inavyojua nilizunguka kila hospitali na kila nikienda kila hospitali na madaktari wamesema mimi siwezi weka mwanamke yoyote ujauzito maisha yangu yote. Hiyo ilikuwaje? Na hiyo mimba ni ya nani? Utaniambia vizuri.
Haina haja kukuficha mume wangu. Ile wakati mzee Kamba alivyotoka hapa, basi alienda kufanya mambo yake, na asubuhi yake ukaamka ukiwa mweo, na hizo siku nikazunguka ukiwa wewe ni mwenda wazimu. Baada ya muda kidogo nikarudi kwa mzee Kamba nikifikiria yale maneno yake ili kumwomba msamaha, angalau afanye tiba upone. Lakini hapo hapo mzee Kamba maneno yangu aliyageuza yakawa fimbo ya kunichapia. Maana Charles ndio alikuwa amekuokota akakuhifadhi kwake, na huyo huyo ndio alinionyesha njia ya kufika kwa mzee Kamba. Na baada ya hapo mzee Kamba alilala na mimi mume wangu, na nafikiri hiyo siku ndio nilipata huu ujauzito. Sababu yote ilikuwa ni wewe kupona, maana aliniambia nisipofanya hivyo atakuua.
Inatosha mke wangu, mke wangu, inatosha, inatosha mke wangu, inatosha. Sawa, hayo yote tuyaache, tuseme ni maandiko ya Mungu. Pia umaskini wangu ndo ulimponza pake mzee Kamba nifanyie haya yote, lakini sawa, mzee Kamba atajutia hili. Namwandalia bomu la kumfanya haizi shinda kizembe. Mzee Kamba alifanya hivi kwa hili ni mimi nikipona nianze kuachana na mke wangu, lakini siwezi kuachana na mke wangu kizembe. Hata mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda na kujali. Na sasa nimeandaa mpango, na huo mpango lazima tutashinda tu.
Ni mpango gani huo mume wangu?
Acha nimpigie huyo mzee Kamba. Halo,
Hello.
nadhani ni mzee Kamba huyo.
Ndiyo, ni mimi. Vipi, unaendeleaje bwana Sammy?
Mimi mzee niko salama, nashukuru Mungu nilipona. Lakini mke wangu aliniambia kwamba ile pesa eti ulitusamea au ulikuwa unaniogopea tu.
Niliwasamehe kwa sababu unajua nyinyi ni wanadamu kama nilivyokuwa mimi, kwa hiyo nikaona niwasamehe tu, yaani niliwasamehe tu, hata usiwe na wasiwasi kijana, wewe unaendelea, unaweza endelea tena kufanya mambo yako.
Basi sawa mzee wangu, nashukuru kwa hiyo pesa kunisamea. Basi ilikuwa nataka uje huku kwangu ili nikupatie shukrani yangu.
Hakuna shida, hakuna shida kijana. Bwana Sammy, hata usiwe na wasiwasi, nitakuja tu leo tena saa hii. Sawa sawa. Mama jambo lakini.
Ako salama.
Haya, ni sawa. Nakuja tu hivi karibuni.
Sawa.
Haya, sawa sawa.
Kwani mume wangu uko na mpango gani? Maana sikuelewi. Kama ni kupona si umepona, achana na yeye tu na maisha yake.
Unajua siku zote Waswahili wanasema mtu akikufanyia wema mlipe wema, akikufanyia ubaya mlipe ubaya. Sasa mzee Kamba amenigusa konako, sitamwacha kirahisi, mwache aje, niko na bomu wake, itamlipua muda si mrefu. Karibu sana mzee, jisikie uko nyumbani, hapa ni kama kwako.
Vipi bwana Sammy? Naona umeniita leo. Vipi, uko na mazuri gani kijana?
Mzee wangu, kikubwa ninakushukuru kwa vyote ambavyo umenifanyia hata nimepona. Hata hivyo, acha upate kikombe cha chai ujisikia umekuja kwa mzee Sammy, alafu utarudi kwako tu.
Amani hapa kwangu iko nyingi sana. Hakika mimi ni mzee mwenye busara sana. Kwa hiyo usijali. 20,000 hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Mara ya kwanza nilikuwa sitaki kukopesha, lakini nikaangalia nikaona wewe pia ni mtu mwema sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi sina shida yoyote.
Mamake, hiyo chai imebaki,
Naam. Imebaki.
aletee huyu mgeni.
Karibu mzee wangu, maana hata hatuna meza.
Sawa, asante.
Karibu chai mzee.
Asante sana.
Basi mzee wangu, niko ndani nataka nitayarishe bibi yangu aende kwa vikoba. So unajua wanawake wa siku hizi wanapenda vikoba balaa.
Sawa sawa, hakuna shida.
Hii chai ni tamu, yaani ni tamu hata inasisimua, yaani tamu kama mwenye chai. Kitu gani kinanidunga dunga? Ama hii chai iko baridi? Acha niongeze kidogo ya moto. Aish. Ah. Ai.
Sammy.
Hebu njoo kidogo.
Unasemaje mzee wangu?
Yaani nakwambia na dungwa dungwa au huku kwenye mbavu.
Itabidi mzoee mzee wangu.
Sasa unajua hii hali sijawahi kuwa nayo kabisa.
Kwani umeanzaje mzee wangu?
Ah. Yaani nilipogusa tu hiyo chai, lakini naona ni kwa vile ameweka majani mengi sana.
Ah, pole mzee wangu, endelea kunywa chai tu utakuwa sawa.
Kweli? Ai. Ama haiko moto sana.
Endelea kunywa chai, acha nitaisha bibi yangu aende kwa vikoba.
Ai, Sammy. Sammy. We Sammy. Sammy.
Mzee, kunywa chai, nimekwambia tarisha bibi yangu aende kwa vikoba.
Ah, Sammy. Ah, Sammy. Ah. Eh. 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 Eh.
Wangu, fanya haraka, toa vitu. Fanya haraka, fanya haraka. Eka stuli ndani, fanya haraka mke. Unajua hii nyumba yenyewe pia ni ya kurenti. Sasa tukifanya mauaji hapa itakuwa balaa.
Twende, twende.